Wanasema tumepewa kitabu cha Timotheo wa pili 3 mstari wake wa 15. Hicho ndicho kitabu tutakirudia rudia alongside vitabu vingine. Na kitabu hiki, kabla hatujasoma hatua hiyo, nipende kusema hivi, kimeandikwa na Paulo. Paulo ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu alimteua kwa ajili ya kutangazia mataifa injili iletayo wokovu katika Kristo Bwana. Haleluya. Anaandika kitabu hiki kutoka gereza, ikiwa ni kitabu cha pili na cha mwisho katika Timotheo. Anamwandikia mchungaji kijana aitwaye Timotheo. Timotheo huyu mama yake anaitwa Eunike na goko yake anaitwa Lois. Sasa hawa watu ni Wahebrania, lakini walijaliwa kuolewa na Myunani, a Greek, a Grecian father. Na kwa namna hiyo Paulo anapokuwa anatumika katika kuleta neno la Mungu upande huu wa Waefeso, anaandika Timotheo yako katika eneo la Efeso. Yaani tunataka tuelewe muktadha uliotumika kuandika kitabu hiki. Kitabu hiki kimeandikiwa Timotheo akiwa ni kiongozi wa dini katika eneo la Efeso, kijana mdogo, kijana mdogo ambaye hajakomaa sana, kijana wa kierikieriki. Halo? Ni kijana wa kierikieri Monanka. Tuko pamoja? Sasa anaandikia huyu kijana akimwambia maneno ambayo yanafaa umri wake na umri wa wale anaowaongoza. Unajua, unapokuwa wewe ni kiongozi, kwa mfano director sasa. Director unajua sasa utatuongoza bwana, wewe ni mwajiri wangu. Sasa unapokuwa hapo wewe mwajiri wangu, it doesn't matter your age. As long as God has instituted you to be in that office, you are given the authority thereof. Forthwith, you start with authority. Vile sasa umekuwa director, jina limebadilika kwa neema ya Mwenyezi Mungu, utakomandi wengi, lakini utakuwa wengine ni wazee kama baba yako, wengine ni wakongwe kama mama, wengine wamechanganyikiwa kwa namna moja ama nyingine, wengine ni walevi na mtafanya na wao kazi. Lakini sasa wewe kitakachokuwa kikikuongoza ni ile taalima, kanuni ambazo zimewekwa, the doctrines of that office which must guide you. Kwa hivyo Paulo anaandikia Timotheo akimpa kanuni za uongozi, na moja ya kanuni anazompa Paulo ni kanuni ya maandiko. Bwana Yesu asifiwe. You know, mimi am a teacher and I love speaking in English sometimes, lakini si kwamba nalingia wa mama. Sikia. Katika lugha yangu ya Kiingereza kina mama, maandiko yanasema and, inaanzia and. Hebu soma mwenye ana Kiingereza, guza kidogo, guza kidogo, alafu tutarudi kwa Kiswahili. And. Si musome, soma tu, don't mind about kupewa microphone. And muendelee kwa Kiingereza chenu, inaanzia and, inasema yes.
And that from a child
Sasa enda pole pole. And that from your childhood,
thou hast known the holy scriptures,
tulia, thou hast known the holy scriptures. Huyu mtu ngoja, wala hata mjui Kiingereza si, lakini mmejua eti kwamba na tangu utotoni umeyafahamu maandiko. Haleluya. Eti tangu umefahamu nini? Ambaye anafanya nini? Endelea. Soma Kiingereza alafu tutasoma Kiswahili. Yote tutatafsiri, haina shida.
which are able to make thee wise unto salvation
Eti haya maandiko matakatifu yana uwezo wa kukufanya kuwa mwerevu kufikia wokovu. Haleluya. Alafu
through faith which is in Jesus Christ.
yaani maandiko haya utakapokuwa ukiyasoma yatakufanya uwe mwerevu, upokee wokovu unaopatikana kwa imani katika Kristo Yesu. Watu wa Kwiriba, hata kama leo ndio tumeanza makambi yake, mseme tu amina, hata ya kunipa moyo. Amina. Unanipa moyo tu. Halo? Yaani ukisoma maandiko matakatifu, number one, yana uwezo. Scriptures have got power, have got that authority that if you read, that if you study, that if you reference into them, then you will be very wise unto salvation. Hallelujah. Utakuwa mwerevu kiasi cha kupata nini? Wokovu. Hallelujah. Sasa unajua kwa Kiingereza kawaida hakuna sentensi inaanza na and. That is a conjunction. Hiyo ni kuunganisha. Kwa hivyo aliyetoa kitabu hiki si kwamba alikosea, alikuwa yeye analenga maandiko. Lakini ili uelewe vizuri, unarudi mstari wa 14. Sasa soma kwa Kiswahili. Soma kwa Kiswahili hapo katika Timotheo wa pili 3:14. Na naomba tusikilizane hadi mwisho, tusiwe na kelele kanisani. Mimi ni mwalimu, najua nikiona mnachoka nawaletea story alafu tuna enjoy tukisonga. Si namna hiyo? Hata watoto mtaboeka. So, soma.
Inasema, bali wewe ukae katika mambo yale
Inasema, bali wewe Timotheo ukae katika mambo yale naam
yale uliyofundishwa na kuhakikishiwa,
uliyofundishwa na kuhakikishiwa. Ukae kwa mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishiwa. Ukisikia naenda narudia rudia, nataka ishike, nataka ikamate, nataka igote mbuya mule bantu beno mbuya muhoyere. Anoragwe ndarengera rengera gutunande ogote kabisa unage kabisa, iweke rangi hapo kabisa, akili ingie kwamba bali we, rudia rudia verse 14.
bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa
Bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa
na kuhakikishiwa,
na ulihakikishwa. You know, Timotheo hakufundishwa tu, alihakikishiwa. Alifanya namna gani? It was confirmed unto him. Alihakikishiwa kabisa yale mambo aliyofundishwa, alihakikishiwa. Endelea.
kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao.
Tulia. Kwa maana unajua ni akina nani uliojifundisha kwao. There's something I want us to learn here, watu wa Mungu, kwamba oh, mbuya mule Mungu atukuzwe kwa mambo makuu, uwezo, upendo, upendo wa mnaniconfuse. Mnaniconfuse. Acha tu, tutarudia hapo. Yaani kwa maana unajua ulijifundisha kwa nani na ukahakikishiwa, si ndio? Do you know who are the teachers of Timothy even before Paul? Mnajua ni nani alifundisha Timotheo kabla ya Paulo? Ni hao wamama nimesema. Mama wa kwanza anaitwa Lois. Mama wa pili anaitwa Eunice. Lois ni goko, Eunice ni baba. Tuko pamoja? Sasa huyu jamaa alipozaliwa, in fact alikuwa wanafuata lazima ya Kiebrania. Waebrania katika Deuteronomy chapter 6 verse number 4 walikuwa wamefundishwa kwamba sikiliza, e Israel, Bwana Mungu wako ni mmoja. Mpende Bwana Mungu kwa moyo wako mutaka macho niko gendere andenge, na kwa moyo wako na kwa nguvu zako. Eti maneno haya niliyokuambia utawafundisha watoto wako unapolala na unapoamka, unapotembea na unapoketi. Eti utayaandika kwenye miimo Ya milango yako, ndani ya mawazo yako, maneno haya yataandikwa. Kwa hivyo Mwebrania akizaliwa, mtoto wa Kiebrania akizaliwa, msichana wa Kiebrania akiolewa kwa Wagiriki, na bahati nzuri azae mtoto na awe wa kivulana kama Timotheo. Halo? Story na mafundisho inaanza right from the onset of life. Hizi research zimefanywa, inabainika kwamba mama akiwa mjamzito halafu ana kiherehere kimbelembele, halo, ana kimudomo mdomo, mama mjamzito lakini pechuchuchuchu kama ilichwa mwenye lilichwa, akizaa mtoto, huyo mtoto anakaa kama mama yake. Waswahili wanasema yani maembe hayaanguki mbali kutoka kwa mti. Halo? Lakini igwa. Hii sasa haitaji tafsiri. Najua msikii, lakini hili naomba usikie. Kama mama kwa bahati mbaya alienda akakunywa ka pombe na ako na mimba, mtoto akiwa ndani huko ana mama kio horosekiri yani tawazere mapema. Ai tatigando choka ni ndiguture mama. Ai guya boko. Mtoto akizaliwa anapiga pombe chapter 1 verse 1. Alijifunza wapi?
Tumboni.
Alijifunza wapi?
Tumboni.
Equally, mama ambaye ni mjamzito na anapenda kuimbaimba, anasoma neno la Mungu, anapiga magoti pale. Nimesikia hapa director akisema, yaani nakumbuka habari za marehemu mama yangu. I loved that. Kwa sababu huyu mama alichukua muda akafundisha neno la Mungu likashika.
Amen.
Likashika. Sasa Timotheo lilishika. Ndio maana Paulo anamwandikia, anamwambia ukijua ni kutoka kwa nani ulipata mafundisho na ni kina nani waliokufundisha. Hello? We are what we are because of the influence of those who have been ahead of us. Tuko jinsi tulivyo kufuatana na vile tulivyokutana na watu fulani. Kuna watu hii dunia ukikutana nao wale kohona norakwe. Sijui kama mnanipata. Kuna watu mkikutana na wao influence. Mimi nimekuwa mwalimu kwa muda sasa. I've been a teacher for 24 years in different institutions. Haki. Kuna shule nilifundisha nikawa mkulima chapter 1.
Yaani mkulima kweli.
Maana kila mtu kwa staff tata alikuwa anazungumzia ukulima. Na mimi matokeo nililima mashamba kwenda na kwenda. Hata shule sitaki kufikiria. Sasa aingia anaharibika bwana. Then kuna shule nilienda, eti akawa anatuambia, nyinyi si mna watoto? Tunasema eh, by that time I was a father of three daughters. Okay, mimi nina wasichana wanne na wavulana wawili. Na yule niliadopt ni msichana. Kwa hivyo nina wasichana sasa watano na wavulana wangapi? So wakati huo nilikuwa na watoto watatu, sija adopt huyo mwenye niliadopt wa my sister. Akawa anatuambia, si nyinyi mko na watoto? Eh. Na si mmewapeleka shule nzuri nzuri? Eh. Sasa furaha yenu ni gani? Wenu wapite, wa wengine wakufe. Alafu akili fulani ikaniingilia ushwari. Hata Mungu akija leo, ni nini kwa mshahara? Ni uwalimu. Na mimi najifanya sasa niko serious na mashamba. Na mahali ninapataga pesa kutoka ni kwa hiyo ualimu yenye nataka kula. Nikageuka. Na sijui kama mnanipata influence, eh? Kuna watu hata hakuwa wao mke wa pili. Lakini kwa sababu alipita sehemu, mwingine akawa anasema vile vile ategerigwa, ha? Macho yaliangalia, yakapenda, kupenda, yakapindua serikali, akawa serikali ngapi? Sasa alipokuwa na serikali mbili, akaanza kuhadithia na marafiki wasiojikita katika neno la nani? Hivi mnanipata vizuri? Are we together?
Yes.
Yes. Na yeye akaona haja, wacha hata mimi nijaribu nevekea kiondora, nikae kama yule mwingi. And by so doing, no human being is an island. We are taught by our friends, our peers, our elders, however we come across.
Kwa hivyo kuna uwezekano wa kujifunza kitu unapokuwa umetangamana nacho. Ukikutana na wajinga unakuwa mjinga. Kwa msemo kwa Kikuria tatu unasema mbuzi mmoja mwenye aibi hivi akitembea na mwenye anaiba, si ataacha kuiba? Yule mwenye anaiba ataacha kuiba kwa sababu ametembea na mwenye ana. Mnaipata? Ukitembea na mwizi, yeye ndiye atakutoa kwenye utakatifu wako, utakuwa mwizi. So there is learning that must take place. Kuna masomo. Ndio maana Waibrania waliamini sana kufundisha watoto wao. Wewe angalia kina Musa na yule mama anaitwa Yokebedi. Alipoitwa aende kumchochea, alikuwa anamkumbusha sio hetoki, ukumbuke hapa sio wapi, hawa sio ndugu. Anampa masomo bwana, anampa masomo. Jamaa akakuwa amefundishwa military science yote, hata anaweza kaua mtu single handed, lakini anakumbuka mimi, hata msiposema mmesikia, mimi ni Mwebrania na hata nikiitwa niwe mfarao siwezi nikawa. Matokeo watu wa Mungu, Muibrania huyu aliamua kuwa Muibrania, kwa Kikuyu tunasema ekenaine, si ndio? Muibrania kweli kweli, kwa sababu alishika mafundisho ya awali, mafundisho yakambadilisha. Hata katika Waibrania imeandikwa sehemu fulani kwamba Musa aliona kuishi dunia hii ya Farao na raha za muda ni za kitambo, akaamua afadhali ateseke na watu wake, akisubiria ile baraka ya milele. Influence of study. Vijana siku hizi wamesoma na madigrii, lakini akirudi anarudi na a lot of uncivilized thoughts. Kwa sababu we have been thinking labda ukiwa na degree. By the way, mimi nilikuwa natamani sana mwalimu, mimi nilitrain as a P1. So kukua kuwa nikaona watu watanicheka na certificate and I had a C plus in the 90s. I opted, let me go and add. So nikaenda nika augment my thoughts. Lakini wacha niwaambie, huyo ni mimi, sio wewe. Huyo ni mimi. I'm a graduate of Mount Kenya University. People are doing marrying and doing a lot of uncouth issues. Hata mtihani mnafanya kiharambee. Hello? Na tiki inapewa hapo, tiki tiki. Yaani university degree ni harambee. Hiyo ni mimi niliona. Ikikushinda hata unaweza ukasimama uchukue karatasi ya mtu, uangalie, uandike. And nobody tells you umeiba. Then inakuwa civilized. Quote and quote, wewe ni msomi. Wakija hapa wanatung'aria wasomi kweli. Nonsense. Mimi nimesoma zote hizo na naelewa. I can for real say where I was thoroughly taught it was in the TTC. Hapo nako nilifundishwa na nikafanya mtihani mgumu sana wa NEC na nikafaulu. Lakini hii nyingine hii watu wakishasoma na haijakitwa ndani ya neno la Mungu, ile ni industry ya muovu. Hapo ndio shetani yuko na sura yake yote, kuanzia kuvaa, kuongea, kubehave. Ai, Jesus Christ. Tulikuwa tunaishi nyumba kanalingana hiyo choo, watu sita. Hata vijana wengine wanakuja wanalala, yani vijana nane kwa kitanda ile deka. Watu unashindwa utaanza kulala saa ngapi? That's the life. Lakini watu wanasema bana sikuli bale. It's okay, it's okay. So a lot of influence inatokea pale usipokuwa mchaji wa neno la nani, unatoka huko umekufa tu, unasubiri kuzikwa. Dead man walking. Unasubiri tu siku gani itafika usiku, maana umetoka huko umetamauka hauko. Sasa katika aya ya Mwenyezi Mungu leo tobo ende watu. Lakini vile tuko hivi hapa, hakika ya Mungu, kuna mtu leo ndiye ameguza Biblia yake tangu Sabato iliyopita. Akaja nayo kanisa nkuya na imukuya soma tori tutangira makambi buyore okababuyo soro muroyoro waku. Unajua Kuna watu utaona kwa sura wao ni wazima kabisa. Physically they are live and okay, but spiritually very dead. Masuala ya kiroho, yani wamekufa kabisa. Where we can easily say this is a dead man walking. Kwa sababu hata ukimuuliza akuambie kitabu cha Mathayo, lazima apitie yaliyomo kwanza, angalie page, kisha fika hiyo page nianze kutafuta chapter. Na sisi maandiko yanasema tangu utotoni umeyafahamu yaliyo na uwe kukufanya mwerevu hadi upate wokovu unaopatikana kwa imani kupitia Kristo Yesu. Kwa hivyo hawana imani, hawana uwezo wa kujua chochote. Wanafikia Biblia ni kitabu cha hadithi za paukwa pakawa, za Alfa ula ulale, yale ya kitambo, zile vitabu. Wanafikiria ni kitabu cha hekaya za Bunuwasi. Hawakisomi. Sikia watu wa Mungu. Siku moja Yesu alitembelewa na wale majamaa walijua kwamba wamesoma sana, wanaitwa Masadukayo. Akamwambia, Ise, wewe unaambia watu juu ya ufufuo, wafanya vyema. Sasa sikia, pale kwetu kuna jamaa akaoa, alafu bahati mbaya akafa, hajazaa. Alafu ndugu yake, ilivyo desturi yetu, akachukua mke wake, naye pia akafa, hajafanya namna gani? Hajazaa. Tuko kwa Mathayo 22, kwani wewe unafikiria ni hadithi? Alafu akaja kijana watatu, na yeye pia akachukua, hajazaa. Mstari wa 21 tunateremka. Akaja mpaka kijana wa saba, yaani wote walipitia huyo mwanamke kwa maana ya kumuoa, hakuna aliyezaa naye na hakuna aliyefanikiwa kuwa naye. Sasa wote wakafa, na hatimaye yule mama akafanya namna gani? Sasa Yesu anamuuliza swali ambalo nataka leo liwe basis of our thought. Anamuuliza siku ya mwisho, mstari wa 28 hapo, mstari wa 22. Siku ya mwisho hivi huyo atakuwa mke wa nani? Sasa nisomee mstari wa 29, Mathayo 22:29. Kuna kitu Yesu alisema. Hivi Yesu alisemaje? Yesu akajibu akawaambia, naam.
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea.
Rudia.
Yesu akajibu akawaambia,
Ukisikia nasema rudia, unarudia hiyo comment ili ikolee. Sawa? Haya, Yesu akajibu akawaambia, soma.
mwapotea, mwapotea, kwa kuwa hamuyajui maandiko wala uweza wa Mungu.
Rudia hapo. Aya ya 3. Ehe. Wala nini? Tulia hapo. Yesu akajibu waliomuuliza. Wasomi hao, mnapotea kwa vile hamuyajui. Si muongee bamule.
Maandiko,
Hamuyajui
maandiko wa Mungu.
wala uweza Full stop. You are in error. I am in error today because I do not know the scriptures, dear colleagues. Kama hujui maandiko, usijidai. You are already in error. You are in a mistake. Tumepewa Biblia tusome. Yakobo 4:17 inasema yeyote ajuaye lililo jema na asilitende, tata, eti huyo amefanya nini? In other words, dhambi is an omission. It's not even a commission. That which we commit is a trespass, transgression of the law. Si ndio? But when we leave that which we know and we are not able to do it, we are sinning. Tunafanya dhambi ya kutosoma neno la Mungu. Kumbuka tulipo kuwa tunabatizwa, si tuliahidi tukasema tutachukua muda wetu tata niwe wabatisa nobwene tata wikoroteria abantu iga noraire nkaga yao yorasoma maandiko tigo nambekera muntu asema ndio sikuongea vile mliongea ndio ama watu hawajabatizwa hapa mtanisababisha nitake kujua waliobatizwa. By the way, wacha tujue sio kwa ubaya. Wangapi wamebatizwa kama mimi hapa? Kwa hivyo tulichukua kiapo. Sasa mnanyamaza ni kama mmenikasirikia. Tunajifunza tu watu wa Mungu. Mimi hata sina ubaya. Hapa tugombanii shambo, unajua kwetu ni mbaya.
Nauliza, hivi ni ukweli tuliulizwa wakati wa kubatizwa kwamba tutachukua muda wetu alafu tutakuwa tunayasoma maandiko, na tukasema ndio, nimekubali? Ni ukweli? Sasa sikia, Yakobo 4:17 tunairudia ndio uelewe what it implies. Wakati Yesu anasema you are in error because you do not know the scriptures. Tuko katika hatia, tuko katika makosa, ndugu washiriki, wakati hatusomi neno la nani? La Mungu. Neno la Mungu hilo ambalo tunaambiwa na umeyafahamu maandiko. Wewe umefahamu maandiko kiasi gani yaliyo na uwezo wa kubadilisha upate wokovu na usomi? By the way, acha niwaulize. Mimi ninatoa mifano kiualimu walimu, maana hiyo ndio nimetrain. Sawa? Pastor mtasubiri, Pastor William atawaambia na Pastor Eric. Lakini sasa mimi nafundisha. Sawa? Hivi mtu anafaulu mtihani bila ku revise? Yaani unaweza ukaandika majibu vizuri bila kufundishwa. Kwa hivyo unaweza ukaokoka sana bila kujua Kristo. Kristo anasema katika Yohana 17:17, uwatakaze kwa ile neno lako ndilo In other words, uchafu wetu wote wa kiroho unatakazika tunapokuwa tunasoma na kufahamu ni nini maandiko yanasema, alafu sisi tunapuuzia.
Kweli.
Biblia inauliza tutawezaje kupona tukipuuzia? Tata nikumbushe hilo fungu. Tutawezaje kupona tukipuuzia wokovu huu? Huu wokovu ambao umeletwa kwetu. How can we survive? Tunawezaje? Tunawezaje kupona? How? Sasa wakati Yakobo 4:17 anasema ukijua kweli na usitende ni dhambi. Sasa tumesema hapa tunapotea kwa vile hatuyajui maandiko. Na Paulo anathibitisha, anasema umeyafahamu maandiko. Inamaanisha anaongea with a scholar of the scriptures, mtu ambaye amesoma maandiko na akasomeshwa akaiva. Sisi tumekuwa wasabato kimdomo, kifika kwa matendo we use our own thoughts. Hata kwenye kanisa wakati viongozi wanateuliwa mara nyingi unapata kiongozi anakuja anasema unikebore nkomaha, the way I look at it. Is it you who should look at it or the way the scripture says? Kristo anafikiwa na shetani, unamjua? Anaulizwa kama wewe ni mwana wa, hata msipoongea najua mnajua, kama wewe ni mwana wa geuza ili jiwe liwe Yesu akamwambia vile ninafikiria.
Mungu, mkate.
Yesu alimwambia ime
Andikwa.
Na kila kitu Yesu alifanya alikuwa anasema ime The scriptures say.
Andikwa.
Sisi tumefika mahali ukiulizwa opinion yoyote unasema unikebere kebere ngwitegera kebere nkoma kebere ndoche. Hey, taganya taganya nuriro sekiorone Torama mae bebebe kiu no manko ba mahande sia non tane me wanige non ta ko ma Bona no na yo de kebere nkoma moto ne na buri wo bai gwe ya kiorochi gando cha bantu bai kai kamemete. Norama no anyo ne metorochi. Oratebia abantu benu. But when we use the scriptures, wakati tunamulika mawazo yetu, sijui kama mnanielewa, we should be grounded in the scriptures. Lazima tuwe watu ambao wamekomaa katika hiyo. Unajua, nasikia hapa minong'ono maembe basita niyomuwe kama tubirekera mayembe baito abande to hati skuli gonjera bona tatamanyera gosoma ndiko no gototebia itora gasoma bono tategera ngotebia ng'ana yeno kibure kusubacha. Ufunuo 1 mstari wa 3, nisomee aya. Nisomee aya Ufunuo 1 mstari wa 3.
Inasema, heri asomaye, heri asomaye, heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu
Inasema eti, rudia mara ya mwisho, sio hao tu, alafu na wale wafanya maneno ya na kufanya nini?
na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu.
Kwa sababu gani? Acha hapo. Yaani maandiko yanasema heri asomaye. When you read you are blessed. Hallelujah. Sasa sio hiyo tu eti umebarikiwa, na wale wayasikiao. Hallelujah. Mora nara gotegera mbeng'ana yenu kama mbe wakera gosoma wairusi kuri ogagokera hata no niragokera ogotegerera ukwe. Maandiko yanagamba aliye na sikio neno ambalo Roho asema juu ya makanisa. Hivyo we must be a people who are ready to listen to the word of the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usisikie makambi yameletwa hapa. Mungu anataka aufundishe watu wake, alafu unajidia bisi bisi huko. Bisi tu bisi. Ane hake ni ndache ndamahe. Oramahe wekiburo komandu yuko makwe. Komako yo amahu kurore ngomoneke ngero hakukwe wansi kwa hake ache antomanyanga mokanuri kara hano kyara bande baikae ono mbonsi bano baikae hano balenga homoka bande tibageye kwani mwaka huo mjana matanga hata bakuli. Mimi nimetokea huko nafunza Nyamaraga PAG. Wiki moja hii ambayo imepita tukifunga matanga 11. Hata sasa kuna mzee amekufa anaitwa Ndege, unamjua? Elder wa Nyamaraga South. Anasubiriwa naye awekwe. Hiyo ni wa 12, that order. Watu wamelala wakilala. Wewe nani alikuambia you are the author of time? Eti sasa leo utapuuzia usisikilize, mwaka ujao utakuja kusikiliza. Nani alikuambia? Anything can happen. Ndani ya kanisa langu huko ninakotoka, on Friday, on Thursday tulizika mshiriki. Walikuwa wakivuna mahindi. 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 Hapo unavuna mahindi? Amepanda rusiaga karibu hapo. Alafu mwingine akapitiza ng'ombe karibu na hiyo rusiaga, akamwambia Mura, hii rusiaga ndio watoto wangu wanakunywa maziwa. Tafadhali wacha kupitiza ng'ombe hapo. Yule akakasirika akamwambia kero lero sisi. Hii kujibishana hivyo, utani. Huyu akamwambia Mura usoma no ndache no ndagoteme. Onteme. Ntole ntumai. Akachukua jiwe, Yesu yuko barabarani. Sasa huyo anaendelea kuvuna mahindi, akasikia hapo mara moja ta. Tulimuzika. Mwaka jana nakumbuka ndiye alikuwa na safu wageni kwa makambi ya Nyametano. Tumemzika juzi. Pastor Ibrahim ndiye alikuwa Moseti. Meaning our life is so short. Hatujui hata sisi tumekuja hapa kwa neema tatu. We are not authors of time. Kwa hivyo ukisikia watu wanaitwa kuambiwa neno la Mungu, hiyo tu it should make you have the appetite. You whet your appetite to listen to the scriptures. Hallelujah. Kuwet inamaanisha yaani unakuwa na nyota ile ya ku maana harora mbokere kabisa. Usemo mokarambokere. Kimura mbe ano nache muzikanasi. Utirike mero chigo. Sasa neno la Mungu linaletwa bantu bara bene. Nimesikia mwimbaji fulani hapa kwetu Kuria anasema bantu bara bene. Oh, ni shingiwe wakuchinja. Watu ni wale wale. Ndugu washiriki, haya mafundisho yamekuja kwetu ili yetu tireke mero hiyo. Kwa kupokea neno hili litupe nguvu. Yesu anasema mwapotea kwa vile hamuyajui maandiko wala uweza. In other words, when we know the scriptures, we gain the power. Hata kama uoni, hata kama mtu asema amina, huo ni ukweli. Mtu mwenye amesoma maandiko vizuri ametulia, utamfananisha na wale wengine. Mtu ambaye ameelewa maandiko vile anasema, My friend, huyo mtu ako wise, wise unto salvation. Tutazungumzia salvation hapo katikati, tutazungumzia hiyo wisdom vile inakuja unaposoma neno la Mungu. Lakini mimi nimekuja hapa to whet your appetite, to make you feel like huu ni wakati tunafaa kuelewa mapenzi ya Mungu katika maisha yetu, hasa katika kusoma maandiko. Unajua kuna watu wakisoma vitabu vya hadithi wanafurahia sana. Mimi miaka yangu director, ile yangu nilikuwa nasoma story book. Unajua mimi sikujua English mpaka class 7. Hiyo haikuwa part of the preaching, lakini wacha niseme story yangu, si ndio kidogo? Mimi sikujua kusoma Kiingereza. So siku moja huko shuleni tulikokuwa tunasoma, nikawa namba 89 out of 89. For real sikujua. So I don't know English. Mwalimu akaniita wa kwanza kutoka chini. Sasa kwa sababu sijielewi na ni kijana mdogo, nikafurahi nimeitwa wa kwanza. Nikasimama, nina smile. Alafu kuna vile walimu walikuwa, walimu wangapi wako hapa? Najua walimu mko ni vile hamtaki. Walimu inua mkono, director, once a teacher always a teacher. Oh, there are teachers here. Nikawa nafanywa hivi. Yaani wanapiga makofi lakini haya.
Hayagongani.
Mimi nikasema hata leo nimesalimiwa vizuri. So my elder brother, yeye alikuwa ameelewa Kiingereza. Tulipokuwa pale nyumbani, akaniambia unajua walikuwa wanakuchekelea eti
Umefail.
umefail. Na for real nilikasirika sana, nikatamani nisirudi hiyo shule. Baba akani encourage, baba akaniambia leo wamekuchekelea tena, ng'ang'ana mwaka ujao wakati kama huu, sasa watakupigia ya ukweli. Watanipigiaje kusoma sijui. Sasa nikawa naendea my brother mkubwa yule ninafuata, namuuliza hivi watu wanafanyaje mpaka wanasoma? Akawa ananionyesha syllables. Mimi nilikuwa naona hata picha tu ya giant yule ako grade 4 class 4 ya wakati wetu, kuna giant fulani ameshika kitoto hivi. Wale rika yangu, Bwana Yesu asifiwe. Mnaona ile giant? Niliwahi ona hiyo giant mpaka napiga nduru. I used to have nightmares. Mpaka my brother ananiambia hii ni mchoro tu. Yaani imagine mpaka ananiambia hii ni mchoro, ninaamini ndio sasa niifungue. Nikifika hapo nione lile giant nafunika haraka. Naweza nikalikujia usiku. Hello? That is how scared I was to learn. But nilipofika class 7 nikagundua kushikanisha sauti na sauti na nikaanza kujua kusoma bila kuelewa maana. My friend, nilisoma. Na koregeyeki.
Ukasoma.
Si hata hapa nimewaambia tu mimi nimesomea P1, nimepiga diploma, nikapiga na degree. Zote. And I can confirm. Hata ninavyoongea nakaa sijasoma. Wewe vile unaona, inakaa sijasoma.
Umesoma.
Mimi wakiitwa wasomi hata bara kusoma anjara kile manyero. I'm there. Lakini up to grade 7 I knew nothing. Kabisa. Lakini siku nilijua. Nilisoma, kuna wakati nilisoma usiku mpaka baba mwenyewe akaja kuniambia ya bono bisanire kora ndorare. Yaani bisere kaya tangumu.
Munye.
Na naona hata ananipotezea muda. Tena nikaona ameenda kulala anioni, tena nawamuka. Naamuka tulikuwa na ile taa inawaka moshi. Si ndio? Ninasoma. And for sure nilianza kupigiwa makofi.
Ya kikweli.
Ya kikweli sasa. I became even a threat to people. Sasa hii nikisimama sehemu nasema huyu jamaa anajifanya kizungu mingi. Hapa sitaongea kizungu. Maana sasa imethibitika mbele za Mungu kwa neema nilikipata. Haleluya. Nikaja kugundua hamu sasa ya kusoma neno la nani? You know, hiyo sasa ikikuingia kuna kitu kwa kizungu tunaita spiritual orgasm. You become so intimate with religion to a point that yani unasoma mpaka unasikia hata usilale. Hello? Hiyo ndio imetukosa. Kwa kusoma neno kumedidimia sana, lakini kusoma vitabu vya elimu ya dunia hii imekuwa mbele sana. How much do we pay Mimi nina msichana kwa neema ya Mwenyezi Mungu anasoma Butere. Sawa? Tulienda huko mwaka huu tukaongezewa 24,000 shillings. Yaani school fees ni 53 kawaida. Lakini tulipoenda ile ya wazazi, ile mkutano ya wazazi, elder, unajua vile mnatufanyaga. Eh? Tuliongezewa 24,000. Ile shule grade 10 peke yake wako 22 streams, watoto 1,164. Lakini wazazi watano tu ndio wanasema hiyo ni pesa nyingi. Wengine wanasema ni wapi hapo tunaweka ili tutoke? Mpaka najiuliza ni mimi nilikosea Mungu kuleta mtoto hapa. Ni wapi hapo tunaweka? Tupe hiyo baby. Hiyo hiyo tuweke haraka. Mwingine analipa 24 atagoa anaenda. Story na hii. Maana ana hamu mtoto asome. Sisi ikifika masuala ya dini, hata vitabu vitakuja hapa. Mrebora vitachera kama mukure. Hello? I'm sorry kwa kutoa mfano kama huu. Lakini huo ndio ukweli. Vitabu vya neno vya kutujaza tuimarike kiroho vinapokuja mbele yetu tunavipatia second thought. Lakini elimu ya duniani
Ya kwanza.
Acha remedio. Unajua remedio? Taitishwa hapa na elimu, unatoa kukimbia. Mimi na watoto watatu nalipia high school. Sawa? Juzi walikuwa na unajua yani mmoja ana elimu nne, mwingine ana elimu tatu tatu, mwingine ana mbili, maana ni grade 10 ya first na second term. Zote unazinunua upende, na fee ile ingine imebaki term 2 ishe, pia unalipa. Na hawataki kujua ni huyu uko naye peke yake ama uko na wengine. At the tail end wote wamelipiwa. Fika kwa kanisa, sadaka ya kambi. I was asking of a book, I don't know whether you got it. Ile inasema shughulikia wokovu wako kwa hofu na kutetemeka. Hiyo ni moja. Ingine inasema tutawezaje kupona? Tutawezaje kupona tusipo ujali wokovu huu ulioletwa namna hii kwetu? Bwana Yesu asifiwe. We can talk until the end of the day. Lakini ndugu washiriki, gani hiyo?
Wafilipi 2:12. Wafilipi 2:12.
Soma aya.
Basi wapendwa wangu,
Basi wapendwa wangu,
kama vile mlivyotii siku zote,
Kiara mukuigwa nkagera motebiwa mwana nara arugirwe kura sikuli, unaenda tu bila kufikiria fikiria, si ndio? Hata unapatia mwalimu tip. Nina mwalimu fulani mimi napenda sana kwa sababu yeye ananitip kila wakati what's happening. Sasa na mimi wakati fulani nikiona kuna vitu vinakaa vizuri vizuri, hata simpigii kumuuliza nikutumie, mimi namtumia, tunamtip, si ndio? Ili aendelee kunipasha habari. Na nikiona weakness fulani hapa nyumbani, niko pale bwana, finya hapo hapo hiyo button, weka hiyo button vizuri, hapo haijakaa vizuri, tunafanyaga. Lakini hii ya wokovu, rudia hiyo aya.
Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote,
wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote,
si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana, mimi nisipokuwapo.
endelea, endelea, Endelea.
Utimizeni wokovu wenu wenyewe.
Rudia hiyo.
Utimizeni wokovu wenu wenyewe.
Mara ya mwisho.
Utimizeni wokovu wenu wenyewe.
Endelea.
Kwa kuogopa na kutetemeka.
Hapo rudia.
Kwa kuogopa na kutetemeka.
Unarudia vizuri.
Kwa kuogopa na kutetemeka.
Tarengera mpaka baigwe.
Kwa kuogopa na kutetemeka.
Wikira mwisho.
Kwa kuogopa na kutetemeka.
Umewahi ogopa? Umewahi ogopa? Mwaka fulani mtu fulani aliuawa pale Nyamaraga, nikiwa mwalimu Nyamaraga, DEP ile iko KRA huko. Sawa? Mtu fulani akauawa hapo Nyamaraga town, mwanabiashara. Watu wakaamua kuprotest. Tukiwa shuleni tukaona barabara zimewaka mioto. Vioski za wamama zimevunjwa vunjwa kweli, zimejazwa barabarani. Matairi sijui yametoka kwa garage fulani hapo, zimejazwa, zimewekwa mioto.
Maaskari wanapiga risasi, yani anyhow. Tuko pamoja? Na watoto hatujafungulia. Na mimi niko duty. Mimi niko duty. It's the duty of the teacher on duty to ensure the safety of the learners. Maana kabla, baada chochote kikitendeka, lazima nitaitwa DCI kujibu, si ndio? Sasa mkuu wa shule akaniambia, kimbia hapo barabarani, wale wanakimbia barabarani wapitie hizi njia za nyuma waende, wale wakwenda Faces waende, wakwenda Vietnam waende, wakwenda huko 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 mtaani ya huko mitaa ina mitaa mitaa majini. Kwenda Vietnam, kwenda Baghdad, kwenda Solo Seto. Hiyo ni Hispania mjini pale. Tuko pamoja? Sasa mimi nilikuwa nalinda wale wa kwenda Vietnam. Vietnam lazima ungevuka barabara ndio uende huko upande wa nyuma wa Peko kwenda nyuma huko tata. Wewe unajua huko. Sasa nikakimbia, bahati mbaya nikakutana na majamaa live. Wale wamejazana na makofia na manini. Ulitaka nicheke? Halo? Mimi sijapelekwa military training, sijui risasi itatoka saa ngapi. Mimi akili ya fulani ikanikuja, wewe lala chini, nikalala. Lakini wakati nimelala ninawaangalia, wanasema lero ngeye tate ndugu. Nikasikia wafiki haraka, akili ikaniambia amuka ukimbie. Sasa wakati nakimbia, si hata sioni barabara, nikaanguka kwa mtaro uko hapo KRA. Hapo KRA kwa gate mbele hivi kuna culvert, si ndio? Hiyo culvert wanauzia mavyuma vyuma hivi, nikaruka kwenda ndani. Bahati mbaya nikaangukia mti wa stima ulikuwa umevunjika, vijiti ukanirarua mguu. Na majamaa wanapiga marisasi. Mpishi wa shule yetu aliuawa. Mpishi, that cook. Na ndio tulikuwa tumeanza junior school. Yule tuliajiri aliuawa. Meaning hata mimi I was meant to go. Si ndio? Sasa mimi na bleed hapo, na bleed hapo, lakini nasema enoko wagulio wote hata kama ngoye, lakini wasifike kwangu, maana niliona kifo na ma. Jana hii PR watu wanaandika eti watu walikuja hapana, I was there, I witnessed bodies of people. People you know. Hiyo ndio hofu. Hata ungeniambia kesho nirudi shule singetaka kurudi. Niliugua mguu almost 1 month and a half. Lakini nilipata matibabu. I thank God leo niko hapa. Si ndio? So, Biblia inaposema shughulikia wokovu wako kwa hofu na kutetemeka, sio kitu cha kuchezea. Ikiwa wanadamu wanaweza wakuhofisha hivi, what about neno la Mungu? Biblia inasema Mungu ni moto ulao. Unakuwa moto ulao kwa wale wasiotii. Umekaa hapo nafikiria you are the author of time, na maisha yanaenda. Misukosuko inatokea. Na sisi tumeambiwa this is the time to ground ourselves in the scriptures. The study. Kuna kitabu kinaitwa The Great Controversy. Huku ndani wale mnapenda kusoma, kuna topic moja inaitwa Scriptures Our Safeguard. Hivi ninaongea Kifaransa? Kama tuko pamoja timuna kama nyinyi ni watu wazuri. Hapo ndani kuna topic inaitwa Scriptures Our Safeguard. Inasema those who have fortified their minds in the study of the scriptures are the only people who can be able to withstand the last days snares. Wale ambao wamekomaza mawazo yao katika kulisoma neno la Mungu, hao ndio wana uwezo wa kusimama dhidi ya mbinu na hila za mwovu wakati wa mwisho. Sasa siku hizi watoto wetu wakisoma vizuri, wakijaliwa, director, I want to charge you. Today I'm charging you because you are one among my congregants. By the grace of the Lord, tumepewa chenye tumepewa kwa neema. Si ni ukweli? Let us park our vehicles on the church on Sabbath.
Amen.
Let us not park our vehicles around the hotels and on the restaurants and on the pubs and on the spas. And unanielewa hicho kizungu yote? Kuna watu wakisha, yani kwao ni masikini, Kama kwetu wale tulikuwa tunakanyaga chini tukienda shule, si ni ukweli? Wale ambao tulikuwa na nguo zimepigwa patches, hata hujui the original color. Lakini kwa neema ya Mungu, Mungu ametuwezesha leo tumekuwa wakubwa, tumepata ajira, we are being paid by the government of Kenya or by the private entities. Tumejaliwa hata tukanunua magari, lakini badala ya kupaki magari yetu hata yaabudu na sisi vile pastor amefanya, badala yake tunayapaki karibu na hoteli kubwa kubwa na kukula vitu vya kutuua haraka. Halo? Tuko hapo na mama hata sadaka wakati fulani alikuwa anaomba watu wa kanisa wanakuchangia. Wewe leo bado utumie ile ahadi ya ubatizo yenye ulisema kwa uwezo wangu nitalitegemeza kanisa. Halo? Siku hizi unategemeza hoteli, unategemeza na majamaa, pea huyu mbili, pea huyu moja, alafu ukujie bili. Si namna hiyo? Na unafikia Mungu anafurahi na wewe sana. Taganya. Subi, it won't be long before you pay it and you'll pay it pressed kabisa. Yaani unailipa imefinyiliwa mpaka inamwagika. Halo? Wale wanaokuona hawatakuona tena. Limepatikana tata, nipe hilo fungu. Waebrania 2:3. Asante. Hiyo ndio nilikuwa nasubiri tu alafu nimalize ibada. Unajua mimi nilizaliwa tu nina shida moja, naongeaga mpaka jioni. Pole, lakini ndio mgeni wenu. Sasa itabidi mnaniocha vizuri, si ndio? Unajua mimi nikianza sasa, lakini nakuaga na summary. Don't worry. Kwa mfano mkija jioni mtaona vile nawasamaraisia. Itakuwa vizuri sana. Leo tunafanya intro. Kesho tutakuwa watakatifu kabisa, tutakuwa tunasoma hapo hata tusongi. Hapo hapo ayo bene, ayo sawa. Lakini hata hivyo ni neema ya Mwenyezi Mungu. Tusome Waebrania 2:3 inasemaje?
Inasema, sisi je, tutapataje kupona
Nasema sisi je, tutapataje kupona ndugu washiriki?
tusipojali wokovu mkuu namna hii?
Halo? Wokovu sio wokovu tu, elewa vielezi. Wokovu wokovu wa namna
Mkuu mkuu hii ambao kwanza ulinenwa na Bwana,
ambao kwanza ulinenwa na Bwana,
kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia.
Sio imetosha. Waliosikia mmoja wao ni Paulo, si ndio? Mwingine ni Timotheo, na anatuthibitishia kwamba tukisoma maandiko tuko na uwezo wa kuwa uelevu hadi kupokea wokovu. Haleluya. Ninajua sasa vile tumeanza wiki hii ya ibada ya kusoma neno la Mungu, watu watakuwa na hamu tena upya ya kusoma neno la nani? La Mungu. Isiwe kwamba tumevaa shati, niliona kwenye maandiko yetu yale tumepewa, tumevaa shati imeandikwa "Be the sermon", lakini matendo yetu na maneno yetu hakuna sermon ndani yake. Tunakuja kanisani kistaili staili, kifika kuimba ayo hobono tumanyire basabato hey. Tunaitwa vikanyagi siku hizi tata, eh? Vikanyagi vingine vinafika huko, yani vina, unajua mimi music nilifunzwa miaka yangu, tulikuwa tunaambiwa 2 4 times signature, 3 4 times signature, si ndio? Lakini siku hizi kuna ingine 0 time signature. Wanafika huko wanasema haya haya, tena wanaanza, eh? Sasa unapata kila mtu amejaa amejaa amejaa, lakini muulize maandiko anasemaje? Bure. Ako kama tabula rasa ile tunasoma, eh? Hana kitu wala chocho. Sisemi ni vibaya ukanyage, hiyo ndio raha yako, correct. Lakini pia tujikite katika neno la Mungu ili tuwe sisi watumishi katika utume huu. Hallelujah. You know, we cannot just go out to be mission when our own lives are never having a mission. Mimi hata jana nilikuwa naambia watoto wangu, mimi kwangu nina kanisa. Mimi ndio pastor wa kanisa langu. Nje ndio najulikana mwalimu, lakini kwangu mimi ni pastor. Yes, my own house. Kwani ni nani atakuja kutuordainia watu huko? Si ni mimi? Mimi ndio kusema huko. Sasa nawaambia, don't think that when I'm not here, I'm not following you. I am following you, and whenever I call, I must know who read the scriptures, who sang the songs. Sisi tunaongea in English. Maana hiyo ndio niliona ninachekelewa sana mpaka nafanyiwa hivi.
Hizo wa kwangu wanakipiga. Hello? Wasinifanana tigo. Hata nyimbo by the way tunaimbaga English. Tawaimbia moja hapa siku moja. Hello? Sasa huwa nawaambia I will be doing a follow up. Hata yule ako PP2 awe mhubiri. Ili isiwe kwamba ninawahubiri watu huko nje alafu mimi kwangu ndio hiyo ya kwanza kuchomwa. Hapana, ndautu na hiyo. We must lead by example. Si ndio? Watu wajue neno la Mungu. Sio kwamba sisi tunajulikana wa Sabato, lakini ikifika usabato wenyewe tunaukataa. Pana. We must lead by example. We must be emulated. Watu wa Mungu. Lazima tuwe wa kupigiwa mifano. Tena mifano mizuri. Yes, ndio maana leo katika makambi ya mwaka huu kwa neema ya Mwenyezi Mungu na kwa sababu hatujui yajayo, Mungu ametuita ili wote tutumike sasa kwa utukufu wa Mungu. Haleluya. Mchana wa siku ya leo nina imani kwamba kuna mtu amesikia ujumbe. Ujumbe huu wa kujikita upya katika maandiko, na wewe umeona ni vema. Hakika nimerudi nyuma, hata kusoma neno sijawahi soma, na umekaa tu hapo unanisikiliza. Siaki usimame. Unajua mimi siko na mambo mengi. Sisi hatujafundishwa vile tunafanya watu wito, lakini sasa nimekuita, tunasema kama hujawahi pata ile hamu, amuka tuombe Bwana ili tupate hamu. Tuombe kiamsha hamu, si ndio? Mungu ambaye ana uwezo wa kutubadilisha nia zetu na mawazo yetu, Mungu ambaye ana uwezo wa kutufanya tukawa watiifu katika neno lake hadi tukafikia uokovu, aweze kutubariki. Hivi wote tumesimama, wale tuna nia na enyonta yukuiwe ng'ana yenoku naambe ano wimere utakachusinye wiki eno utakachusinye wantu bino. Hii ni makambi ambayo ni Sabato, siku zote hizo ni Sabato. Sasa kama nimekuja na nimetii, sina wewe utii, basi ukuje tukumbushane. Mimi uzuri wangu hata tukiwa mimi na huyu mtoto, mimi nahubiri, si nimekuambia kwamba nimezoea kuhubiri grupu ya watu 6 hadi 8. So sina shida. Me, I preach 6 or 7 people like I preach 1,000 people. Yes. So ninaomba wote tuje ili tujifunze neno la Mungu. Hiyo ni moja. Pili, yupo mtu hapa ambaye kabisa wokovu unakuja ukienda. Kila wakati anaitwa, anaona makambi anasema usomane rasta uronde nindirusia. Nataka niwaambie there's nothing new which is going to take place. Dunia itafanana hivyo mpaka ufe. Tuko pamoja? Lakini wale wanaojitolea, Biblia inasema wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana. Ndio wale wanaolikiri jina la, hiyo ni Yohana 1, jina la Kristo Yesu. Na kama kuna mtu katikati yetu hapa kwa wiki hii hata leo ambaye hakika anasema mimi nimekuwa nimerudi nyuma sana, hasa katika masuala ya imani, na ningependa nirudi sasa upya, nifanye uhusiano wangu mpya pamoja na Mungu wangu. Nimefunga macho nisikuone unapokuja. Ninajua uko hapa tu wa Mungu, na wewe ungependa kabisa upokee wokovu huu kwa namna ya ubatizo katika juma hili. Niombe kama upo inue mkono. Kama upo kabisa, naomba uinue mkono. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu uguzwe tu uone haja ya kubadilika, uinue mkono. Yupo yule ambaye anasema Mungu, mimi sijabatizwa lakini hii makambi sinipite. Oh, banombara bonsi babatizwa. Ambe mutahundire monge kumuma bono moko manu ninako mahere ninako mahere ose ninakoroche hiyo ni Kikisii. Alo, onde nare gati yaito utanya kubatiswa oganeti anyore batiso asirete ya Yesu. Is there any among us who has never been baptized and would want to be baptized in the church of God so that you get the baptism and ushiriki meza ya Bwana kama sisi? Sijaona bado. Kigambo kile, nimeona mmoja, asante. Njoo mbele huku wewe, tutaomba na wewe. Pastor Eric, nipokelee huyo. Jina la Mungu litukuzwe anapokuja. Ndaburega aho Omonto ore wonsi ona ataranyore ebatiso ona agutuna iga enokwa nogaitabiria wiki mbe witabiriye noku niga nicha to ninyore ebatiso wiki eno bene makambi gatarasira gano gogotanga amakambi gano ga kwanza kwiriba hano nyori bati. Asante sana my daughters, thank you very much, thank you very much, be blessed. Aho omonto aho, is there anybody nitiere ng'ato moro mwenye hajapata batizo mondo obi ka oyud batizo? Wan gi dholuo ka joma dholuo mupo hiyo na gesigesi na gajo gajo tukisonga yupo. Asante kwa hawa ambao wamepatikana. Ninajua tutakuwa na jeshi kubwa la kupata ubatizo wiki hii. Tutajiunga na lile jeshi niliona pale Nyebikae last week, watu zaidi ya 20 waliopata ubatizo. Haleluya! Kwa hivyo sio nyinyi wenyewe, we are adding to the group and I believe we are going to have the requisite number. So after prayer, we are going to ask the camp secretary or the church secretary to come and take the names. Now let's pray, let's pray, let's pray. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu unayetupenda, Mungu mkuu, wewe ambaye kwa neema yako umetuleta katika makambi mwaka huu, umetuvuta kutoka pande mbali mbali tukaja hapa ili tuadhimishe ibada hizi za makambi. Jehova, kwa neema yako watu wako tumekuwa na kiu sana ya neno hili. Kwa muda uliopita tumechezea muda wetu kwa kutokulisoma neno lako, lakini leo mchana peupe paruanja hapa watu wako wamejitoa kadamnasini ili wakaje hapa wakapata ibada hii, na kwa namna ya kipekee wamejitolea Jehova, ili kwamba waweze kuwa na hamu upya ya kusoma neno lako na washughulikie wokovu wao kwa hofu na kutetemeka. Asante Baba, kwa sababu ni kwa mapenzi na idhini yako kwamba utawawezesha wasije wakapotea kwa kutokuyajua maandiko wala uweza wako. Asante Jehova, kwa sababu wapo wengine vilevile mchana wa siku ya leo wamejitolea, dada watatu hapa kwa ajili ya kupokea ubatizo, wajiandae kwa ajili ya ujio wako mara ya pili. Usiwapunguke yeyote kati yao Baba. Kwa namna ya kipekee wauishe hali zao za kiroho, ili kwa namna ya kipekee waliinue na kuliadhimisha jina lako. Tunapoanza makambi mwaka huu, tunapoanza makambi katika wiki hii, sehemu ya Kwiriba, Baba wa mbinguni, tunakabidhi kila mmoja wetu mbele zako. Wapo wale umewabariki kwa hali na mali, mno umewabariki na afya, wengine wako mbali wakasikiliza neno hii wakiwa mbali. Tunawaomba kwamba uweze kuwaleta kwa upendo wako. Tujifunze kufanya ushirika pamoja kulingana na maandiko yanavyosema, wala msichoke kukongamana pamoja wanavyofanya washiriki wanaoniabudu mimi. Walete Baba, walete. Na wale walioko hapa, uzidi kuwapa hamu hii ya neno hili, waje wasikilize mausia yako. Kwa namna ya kipekee tubariki mchana wa siku ya leo. Zidi kuwa pamoja nasi ukituongoza katika ibada zetu zote zilizosalia, na sasa tunaporudi baada ya mchana maakuli, zidi kuwa pamoja nasi hadi mwisho, tunaomba kwa jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki. Mmekuwa baitabiri baba. Hawa wataandikwa majina sasa.